Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Si ya mwisho. Mimi kwa jina naitwa Audax Alexander Ntebe, ni dereva wa lori. Shida yangu ni moja katika upimaji wa wenzetu wanavyopima kule, kwa sababu kuna jinsi tulivyoweza kupimwa kwa, yani nilivyoweza kuona mimi kama mimi sikuweza kuridhika na pima yao. Kwanza tunapimwa, kwa mfano wapo watu wa kule upande wa Kenya. Kwa mfano nimepata yale nani, kuna watu wengine waliweza kuanguka pale pakiwa wanapimwa, wakawa wamekimbizwa kwao kule. Lakini wakati tunapimwa tuweza kupata ushirika kutoka kwa nchi ya kwetu, ikiwepo pale ikiangalia afya za watu wake wakoje, hatuweza kupata ushirika ule. Na vile vile tulipomaliza kupimwa ule upimaji wake wa chombo, kwa mfano kachukua kile kitu kaniwekea puani, kamaliza kaweka mdomoni, lazima nitoe pumzi, atumii sanitizer kwanza, kusanitize afu kuja kumpima mtu mwingine. Unaona? Je, pale siwezi kuchukua maradhi kwa kile kipimo alichochukua? Kwa ile mikono niwezi kuchukua mimi hapa unataka kunipima mimi? Kwa upande wa afya ndio nilitaka nifafanulie hilo jambo. La pili lilikuwa ni kwenye hasa kwenye vipimo. Sikuweza kuridhika na vipimo vyao. Hasa kwenye vipimo sijaridhika navyo. Maana niliomba uongozi wa kwa upande wa maagent kwamba tutafutie kiongozi ambaye anaweza kutusaidia kwa sisi baadhi wengi tu tuligoma kupima. Lakini baadaye tukaona kwamba hapana, hatuna jinsi, kwa sababu kusema kwamba sitaki itaonekana kwamba kazi umeacha, kwa sababu tuambia kwamba usitaka kupima arudi kwenu. Je,
Yaani hilo swala litakiwa kama anachukua kitu ambacho amempimia mtu mwingine anakuja kupimia.
kashindwa zaidi yule agent. Yani kapima kile, lakini ule mkono au sanitize kwanza afu ndo aniwekee mimi. Yani anapomaliza kumpima huyu, anamaliza tena anakuja kupima mimi tena.
Anapokuja kupima wewe anakushika.
Anakushika, lazima akushike hivi, lakini sanitize tena.
Na yake hakunawa, hajapaka sanitizer wala chochote. Kwa hiyo tulichokuwa tunakiomba hapa ni kwamba akishamhudumia mtu mmoja sanitize mikono, halafu na vile vifaa anavyovitumia ndipo mhudumie mwingine, kwa sababu atachukua majibu ya mtu mwingine kwangu. Ndio tulichokuwa na nione mtu wa pili atafanyaje. Nikaona ndipo nilipogundua kwamba kifaa kinachotumika ni kile kile kimoja.
Nimeongea na mkuu wa wilaya ya Kajiado upande wa Kenya kwamba zoezi linaloendelea haliendi katika hali ambayo ni sahihi. Kwa hiyo nimemwambia kwamba kama madereva wetu wanahitajika kupimwa, ni lazima kuwe na mwakilishi kwa upande kutoka Wizara ya Afya kwa upande wa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia na mwakilishi wa serikali kutoka upande wetu wa Tanzania. Lakini zoezi ambalo wamelianza sasa la ambalo wao wenyewe wanawapima, wao wenyewe ndio wanaochukua vipimo na kwenda kwa vipima na kutoa majibu bila kuwa na mwakilishi yoyote kwa upande wa Tanzania, zoezi hilo ni batili. Kwa hiyo nimetoa maagizo kwa viongozi wa madereva upande wa Tanzania kwamba kama ikibidi wale walioagiza bidhaa hizo kutoka upande wa Kenya waje upande wa Tanzania kwa mpaka wa Namanga, waje wachukue bidhaa zao upande huu wa Tanzania, au la madereva wetu wapimwe upande wetu wa Tanzania, wapewe certificate na Wizara ya Afya kwa upande wetu wa Tanzania, na hizo certificate wazipeleke upande wa Kenya. Lakini haitawezekana kwamba Kenya wao wenyewe wafanye hilo zoezi bila kuwepo na mwakilishi wowote wa serikali kwa upande wa Tanzania. Kinyume chake zoezi hilo litakuwa ni zoezi batili. Na mpaka sasa hivi kuna malalamiko makubwa ambayo yanatolewa na madereva wa upande wa Tanzania kwamba hawatendewi haki. Kwanza, vipimo vinavyotumiwa katika kuwapima ni vipimo ambavyo hatujui ubora wake, hilo la kwanza. Lakini la pili, yule anayewapima kwa sababu anawashika sehemu ambazo anachukua vile vipimo, anapokuja kumhudumia mgonjwa wa pili hanawi wala hatumii vitakasa mikono ili kuondoa uchafu au bakteria walio kwenye mikono yake anapoenda kumhudumia mgonjwa wa pili. Sasa hawaoni kwamba kama huyu mgonjwa wa kwanza, kama huyu mshukiwa wa kwanza akapatikana na ugonjwa, maana yake ni kwamba watu wote wataenezwa na huo ugonjwa. Lakini vile vile si haki wala si taratibu za kitabibu kwamba yule mtu anayewahudumia anatumia chombo kile kile ambacho hakijachemshwa kwa mtu mwingine. Hii ni si sawa. Kwa hiyo ninatoa wito kwa madereva wote wafuate maagizo haya kwamba wana haki ya kugomea zoezi hilo, lakini vile vile kama Serikali ya Kenya haichukui hatua hizo, basi tunawataka wale wote walioagiza bidhaa kutoka Tanzania wazifuate Namanga kuliko kudhalilisha wananchi wetu ambao ni madereva wanaofanya shughuli hizi za kupeleka mizigo kwa upande wao wa Kenya.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.